Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya msanii Lavalava kuondoka katika record label ya WCB Wasafi ilikuwa ni tetesi, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema jambo hili tayari limekwisha kamilika, kwani Baba Levo aliweza kuthibitisha wazi. Baba Levo alimposti Lavalava kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia aliandika maneno na maneno hayo yakatuthibitishia wazi kuwa Lavalava kwa sasa hivi ameondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Maneno ya Baba Levo, alikuwa ameposti picha ya Lavalava akaandika thank you, akaweka mikono ya asante, alafu akasema safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana, akamtagi I am Lavalava. Na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Sasa baada ya huo ujumbe wa Baba Levo, watu wengi wakatafsiri kuwa Lavalava ameondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na hiyo ipo wazi, na hapo amedai kwamba Lukuga ambaye ni msanii Diamond Platnumz amekipigania kweli kweli kipaji cha Lavalava, na tunaweza kusema mpaka leo hii Lavalava amefahamika kwa ukubwa zaidi, basi ni jitihada za msanii Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakawa wanaongea maneno kwenye mitandao ya kijamii kuwa Lavalava ameondoka katika record label au ameachana na record label ya WCB, lakini ni kama vile hana furaha. Ni nini ambacho kimetokea au kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Lavalava na record label hiyo ya WCB Wasafi? Na wengi tunamjua Lavalava sio mtu wa kuongea kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu mkimya sana na hapendi kabisa kuongelea mambo yake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole siku ya leo akaweza kutufungua macho ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Lavalava msanii Diamond Platnumz akaamua kumwacha au akaamua kuachana naye kabisa na kumwacha aondoke katika record label hiyo ya WCB Wasafi, kwa sababu unaambiwa Lavalava mkataba wake ulikuwa umefika mwisho na hivyo basi anaruhusiwa kuondoka bila kulipa pesa ya aina yeyote ile. Kuna tofauti mkubwa kati ya msanii ambaye anamaliza mkataba wake na msanii ambaye anavunja mkataba. Mkataba unakuwa hujaisha lakini anahitaji tu kuondoka. Sasa Juma Lokole akaweza kutufungua macho na kudai kuwa Lavalava amekuwa ni msanii ambaye yupo muda mrefu katika record label ya WCB, lakini sio mpambanaji, yani ni mvivu, hatoi kazi baada ya kazi. Sasa hicho kitu kinamkwaza sana msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa Lavalava alimuomba sana msanii Diamond ili mradi tu aweze kumuongezea mkataba aendelee kusalia katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini unaambiwa na Juma Lokole msanii Diamond Platnumz alishindwa kabisa kumuongezea mkataba Lavalava na kudai kuwa Lavalava ni msanii ambaye hajitumi na hapambani kabisa katika kazi zake, na ndio maana msanii Diamond Platnumz hajaweza kuona faida ya kumuongezea mkataba msanii Lavalava. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi ukiingia katika page ya Lavalava basi ile sign ya record label ya WCB bado hajaifuta. Ni kama vile hahitaji kuondoka katika record label hiyo, lakini ni mambo tu yanambidi aondoke katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Juma yeye ametusanua mchongo huu waziwazi kuwa Lavalava anatamani kweli kusalia katika record label hiyo ya WCB, lakini msanii Diamond Platnumz anamuona Lavalava ni mvivu na wala hamuhitaji tena katika record label yake ya WCB Wasafi, na ndio maana ameamua kuachana naye, yani amemwacha aondoke kabisa na kuendelea kutafuta maisha mengine au kutafuta record label zingine. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii.